Yes, of course tuko na Jose wa Mipango. Huyu mzee bwana alikuwa na mipango mingi toka back in the days. Jose, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Tunaona Ibra anazidi kukua mzee wangu.
Mipango ya Mungu anabariki. Yes.
Na mipango yetu ile hapa Mungu atupa baraka bwana, and as you know kwamba yeye pia ni Jose wa Mipango, mpaka watu wamekuta mipango bwana mzee. Una process fulani hizi ambazo lazima unazo kwenye maisha.
Mungu anapokubariki kupata mianya ya kufanya kazi na uwajibikaji, basi wewe huna budi kutumia. Kwa sababu inawezekana siku utakapokufa Mungu atasema kwamba nilikubariki kupata kitu fulani, chance ya kufanya jambo fulani na ukashindwa kufanya, kwa nini sasa? Kwa lazima utumie nafasi ambayo unaamini kabisa Mungu ameniwezesha kuifikia jambo fulani.
Okay, sawa. Jose wa Mipango nowadays naye anatembelea mikono, as you know, kapewa gari na ndugu yake. Of course mimi na Harmonize nakaa kama ndugu yake kwa sababu me hasa, as you know, kwa mtu ambaye anafahamu anaweza kukaa kama ni ndugu family. Na tuzungumzie ile moment kwanza kupewa gari ni back in the days, kwako wewe ilikuwa ina maana gani?
Ina maana kubwa na soma na moja. Hii ni gari ya pili kwa ambao watakuwa wamefikiria. Gari ya kwanza nilipewa wakati niko Zoom huko, ilikuwa ni Swift. Hii ni ya pili. Kwa hiyo ni anaonyesha, anaona jitihada zangu, anatambua umuhimu wangu. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ndio maana dua nyingi bado nazipeleka kwake Mwenyezi Mungu azidi kumjalia, kwa sababu naye anagawana ndugu zake kidogo ambacho yeye anakipata.
Sawa. Ile gari la kwanza ambayo alitupa Harmonize bado ipo ama tuli switch kidogo?
Ipo inafanya kazi. Yes.
Okay, watu wengi wanafahamu kwamba Harmonize alikupa gari moja tu, kumbe ulipewa gari mbili bwana.
Mbili, mbona baadhi ya waandishi walikuja tukafanya interview na wakaiona, na ukisearch hata kwenye mitandao utaiona. Yes.
Harmonize ana moyo kweli kweli.
Kabisa.
Bro Jose, gari yako ya pili ilikuja na baadhi ya mambo mambo hivi, na kuna kipindi haukuonekana hapa. Of course ni issue ambayo ushazungumzia mara nyingi na nini, lakini pia sio mbaya tena leo tukizungumzia. Kuna baadhi ya media ziliwahi hadi kupromote na kwamba umegombana na mjeshi na nini na nini. Baada ya kurudi ndo tukaja tukaona ile gari. Zile story kwanza zilikuwa za kweli
Katika watu wote waliosema au waliovumisha hizo stories, sikumbuki kama kuna mtu alishaye kuja hapa akanikosa.
kweli, eh?
Sikumbuki, labda aje hapa ajitokeze aseme wakati huo wote kuna mtu alikuja akaniulizia akanikosa.
Lakini ulijisikiaje kipindi kikubwa kama kile? Watangazaji, I don't know if ni professional so professional, kutoa some stories ambazo sometimes naona kama zinakuwa hazina ukweli. Wewe binafsi ulijisikiaje baada ya kuona kabisa media kubwa zina publish na nini hadi wakatoa hadi picha za zamani Jose, wanaona huyu bwana mtu wake since back in the days?
Nilichojifunza, najua kwamba watu wanapenda sana kuona hakuna amani na wanapenda kushikilia vitu ambavyo wanaona kabisa hivi vinavuruga amani kushinda vitu ambavyo vinaweka umoja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho najifunza kwa binadamu, kwa sababu mpaka leo bado sijamaliza, naishi na naishi kujua pia walimwengu. Watu wanasema yani kuishi sio kuja, umeambiwa sio kuja kutazama magorofa. Kuna vitu vingi vya kujifunza kwa watu. Kwa hiyo nimejifunza watu wanapenda wakiona watu wanapishana, wayachukue, wayaeke, waongezee maneno yao. Hicho kitu nimejifunza sana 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 kwa wakati ule. Yes.
Kipindi zile stories nini watu wana publish, wewe na mjeshi mlikuwa mnakaa mnaangalia, mnasema jamani, angalia haya mambo haya.
Nadhani yeye ndo maana akaona itakuwa alisahau kama nimempa gari, basi ngoja nimpe na hili. Yes. Kwa hiyo itakuwa labda yeye aliona kabisa, na of course kwa sababu tumeshazoea mitandao haitusumbui kichwa, sisi tunaishi nao, tunaishi na nyinyi hivyo ambavyo nyinyi mnataka tuishi na nyinyi.
Sawa. Nikivuta picha yangu bwana brother Jose, gari yako ya kwanza kabisa kupewa, ulipewa kipindi mna shoot video Kasamaru. Video alikuwa na shoot ya Harmonize, director Kenny na Jose wa Mipango kipindi kile, ilikuwa ni video gani ambapo Harmonize alimletea gari? Na labda utukumbushe kidogo.
Tulikuwa tunashoot video ya Diamond. Ilikuwa Mlimani City kwenye parking chini. Yes.
Ile video ilikuwa inaitwaje?
Nadhani video ya collab na Fally. Nafikiri.
Ehe. Pale ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa Jose uliletewa gari na nini, watu waliona that's a moment ambayo ilikuwa na sad moment na nini, the way jinsi ulivyopokea. Mmoja kati ya watu ambao ulikuwa nao pale Jose, ulikuwa ukishirikiana nao vizuri sana ni director Kenny. Baada ya kuja kutokea Upande huu na upande huu, yeye akaamua kwa upande mwingine, lakini this time around bwana director Kenny anafanya kazi zake kama director.
Chochote kinaweza katokea jinsi ambavyo Mungu amekupangia. Binadamu ana mawazo na plans zake, lakini Mungu ana vile ambavyo anakuplania kwa vile ambavyo anaona unastahili. Kwa hiyo sijui hata yeye mwenyewe inawezekana hakuelewaga kama kuna siku anaweza kakaa mbali na mtu ambaye alimwamini ikamfanya kwamba mtu mwingine aone kwamba ana uzito, mtu ana uzito, lakini inawezekana aliamini kwamba mimi nitakuwepo siku zote. Lakini kwa sababu sisi ni binadamu, mambo yanatokea, kuna leo kuna hili, kesho kuna hili ambalo linaweza likabadilisha mfumo wako wa maisha. Mimi napenda kuongea kauli ya kwamba maisha yanaweza kabadilisha mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ukajikuta unaishi katika design nyingine. Kwa hiyo tusijiamini sana, kudharau watu, kumuona mtu mwingine afai, kwa sababu huwezi kujua, you never know, baada ya mwaka, mwezi, siku kitatokea kitu gani mbele.
Let's talking about chemistry. Mlikuwa na chemistry nzuri sana Jose. Hakuna siku ambayo inatokea tuna miss some of chemistry ambayo tulikuwa nayo na director Ken.
Ni mshikaji fresh, mshikaji poa, anafanya kazi zake fresh. Yes.
Wewe unapiga story yake.
Sijai kuona naye tangia tume.
Sawa. Wewe ndio ulikuwa founder neno Zoom Production kama sikosei, na watu wengi sorry walikuwa wanasema kwamba wewe ni founder. Unajisikiaje ile production na ile asili neno Zoom Production kupotea mali badilisha jina, lakini sasa hivi neno Zoom hatuna kabisa kwenye masuala ya production. Yani ulikuwa wewe ni DOP, nafikiri mtu ambaye unamiliki kamera ndio unatoa kamera, ushagombana na kina Lukamba na kina Kenny kwa sababu ya video ile asili ya Rayvanny, nakumbuka kwa sababu ya masuala ya kamera. And nowadays kama imekufa kabisa Zoom Production, utaifufua ushaongea na Harmonize labda kuifufua Zoom Production, kama Zoom Production irudi kama zamani, jina lile lile lile?
Kwanza shukuru sana Mungu anapokugaga upeo na akili ya kufikiria jambo ukaweza kucreate kitu, kwa sababu unakuwa haujanyang'anywa ile akili au experience ya kufikiria kitu, unakuwa unayo bado hujanyang'anywa. Kwa kwanza unakuwa ushukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu hiyo inabaki kichwani kwako tu. Kwa hiyo ni wewe tu ukikaa na idea ambayo inakuja nifanye kitu hichi. Kwa hiyo usishangae wala siwezi kuingia katika malumbano na mtu yoyote yule. Na ndio maana tuliacha. Kwa sababu tunajua inawezekana kesho, kesho kutwa tukafikiria kitu kikubwa zaidi, na ndio maana hamkuwahi kufikiri kama itakuwepo Konde Gang. Ilikuja na ikawa na imekuwa. Umeelewa? Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia itaendelea kuwa. Unaelewa bwana bro? Kwa hiyo shukuru sana akili ambayo wewe Mungu amekugaia, kwa sababu hiyo ndio ambayo itakuongoza. Yaani ile nafsi Mungu alikupandikiza kwako ndio itafikiria vitu vya kwenda mbele, lakini kama ukiwa akili yako imetulia. Kwa hiyo mimi sijali yani.
Sawa. Binafsi mimi ukiniambia nimzungumzie Jose ni mwana mmoja kwanza cool, mpole sana. The way jinsi ambavyo mimi nimemwona hizi siku za karibuni na ambavyo nimemwona zamani. Lakini kuna baadhi ya watu Jose wanaona kama hapo ulipo unadharau wenzako, kwa lugha rahisi watu wanasema Jose anavimba. Some of people inawezekana pengine hujawahi kukutana nao wala hujawahi kuwaona sehemu yoyote. Unaposikia someone anakuambia bwana Jose anavimba nini, anajikuta alishafika, inawezekana hujawahi kumuona nini, unakuwaga unajisikiaje?
Sishangai kwa sababu inawezekana hata mimi wakati niko na mtu ambaye amebadilisha mazingira na amekuwa na majukumu yake ya kazi ambayo yanamfanya hawezi kuja tena maskani au hatuwezi kuonana tena, basi nishaongea hizo kauli kwamba jamaa anavimba analinga. Lakini hiyo situation inaweza kumtokea mtu yoyote ambaye atabadilisha mazingira yake ya kazi, hawezi kufika tena maskani au hawezi kupiga simu mara kwa mara. Kwa hizo ni kauli ambazo zipo, lakini nachokijua mimi ni mtu wa kawaida sana. Naweza kushare na pia kwenda na muda. Mimi kama tutakuwa tumekutana kwenye kazi inawezekana mtu akaongea kauli hizo, kwa sababu napenda kwenda straight. Yaani hata kama tumekubaliana kazi tutaifanya saa 8, yaani ukizisha zaidi ya hapo, ukipitiliza si saa 9, hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo mimi napenda tukikubaliana kitu tukifanya. Kwa hiyo inawezekana kwenye masuala ya kazi hayo mambo yanaweza katokea, akawa anavimba anazingua sio na nini, kwa sababu mimi napenda kwenda vile tulivyokubaliana kwenye kazi. Awe ni mtu yoyote yule, hata kama bosi alinikabidhi kazi, yeye mwenyewe akizingua tutaweza kuelewana. Yaani tuende hapo.
Yaani hata bosi ambaye ametukabidhi kazi akienda against.
Hatuwezi kuelewana kwa sababu hiyo kazi ulionipa lazima tuifanye vile ambavyo tulikubaliana, kwa maana ndio italeta manufaa. Kwa hiyo ukienda tofauti, wewe ndio mtu namba moja ambaye unataka uharibu hiyo kazi. Siwezi kukubali kwa sababu wewe uliniamini ukanigea hii kazi tuifikishe sehemu fulani. Yes.
Brother, kwa kumalizia malizia, changamoto zipo anywhere, Sometimes na sisi waga tunashoot, labda unakuta umefanya interview kali na Konde, one against one, one mic, afu unakuta labda sometime interview haina sauti na nini. Mimi nataka kujua, kuna baadhi ya watu wanaona kama kazi za managers kama ni kazi rahisi tu. Ni kitu ambacho unaweza kumwambia, "Ah, bana Ibra fanya kitu fulani na nini na nini." Mimi nataka kushare one among of the moment kubwa sana kwako ambayo iliwahi kukuta wewe na Ibra ukasema, "Ah, this is the best moment ambayo kiukweli sitakuja kuisahau."
Kwanza lazima mtu ajue kwamba mimi nimemsimamia msanii ambaye hakuwepo kwenye industry. Kwa hiyo vitu vingi alikuwa hajui. Kwa hiyo ni changamoto, yani hapo changamoto ni nyingi sana kwenda naye sawa kwenye muda, kwenye kuzungumza kama ni interview, kwenye ufanyaji wa video mbele ya kamera, ni vitu vingi. Kidogo angelikuwa labda sio msanii ambaye ndo kwanza ameanza, ningekutana na moment chache au mojawapo ya kusema hii ndo ilinishangaza sana. Lakini vitu vingi vilinishangaza kwa sababu yeye hakuwahi. Kwa vitu vingi vilikuwa vina kazi sana mpaka aje awe sawa.
Sometimes tunagombana mkiwa kwenye kazi.
Hiyo ni lazima. Ili mradi kupata kitu kizuri kukijenga, kugombana kupo, lakini ni kugombana ni kwa ajili ya kuleta kitu kizuri.
Kuna siku ambayo labda ashawahi kununa. Unajua sometimes mwanadamu unapomwambia kitu kimoja akaenda against kitu kimoja, anaona kama unamsumbua kwa sababu anaamini kila anachokifanya ni sahihi zaidi kuliko unachomwambia. Kuna siku moja labda kumwambia kitu Ibra, ikatokea kabisa Ibra anatoka kwenye mood kabisa, anaona kama unamchefua.
Unajua wasanii asilimia kubwa sana tabia zao zinaendana. Sasa mimi niko tofauti kidogo, ndio vile nilivyokuambia mwanzo. Mimi napenda kufanya vitu vyangu vikaenda ni visiende tofauti. Wasanii hata kuzingatia muda kwao ni shida. Afu mimi nataka niende na muda. Kwa hizo vitu vipo hata tulikuwa tuna shoot location, lakini sasa nachoshukuru Mungu tumekutana ni watu ambao inawezekana tumegombana mpaka ukaona sasa hawa wanapoelea watu ongea tena. Alafu dakika mbili zinazokuja kwa tukuta tuko fresh. Kwa hizo ni vitu ambavyo tunakutana navyo ambavyo wewe mwenyewe pia vinaweza vikakushangaza. Kama utatukuta kuna kitu tumepishana. Kwa sababu wote ni vijana, tuna umri mdogo, kwa hiyo kuna yale mambo ambayo automatic yanakuwepo kwa mwanadamu, lakini uzuri ninachokipenda dakika mbili nyingi lazima turudi tuwe kawaida.
Tarehe 27 kuna tukio kubwa sana linaenda kutokea Nangwanda sijaona. Kwanza ule ni uwanja mkubwa ambao wasanii wengi wamekuwa wakiuogopa kwa namna moja au nyingine. Kutokana na open space ilionao na nini, ni kubwa sana. Na sasa hivi kumejengeka kuna dhana fulani kwamba msanii akienda kufanya show sehemu fulani asipojaza kunakuwa na maneno maneno. Weni kwanza hii ni show ya Ibra ya kwanza kuwa event coordinator au kuna show zingine ambazo ishapita ushawahi connect?
Tumeshiriki show nyingi za Konde. Tumeshiriki, kuna vitu nimejifunza, nimeviona na nadhani hii inaweza ikawa inapata experience kubwa sana kwenye nani yangu kwa sababu niko mwenyewe sasa. Japo nashirikiana na Mchopa kuicoordinate, lakini sasa yani muhusika mkubwa ni mimi ambaye natakiwa niendeshe, na of course naomba Mungu ifanikiwe ili at least nijipe faraja ya kwamba safari yangu inaanza vizuri, kwa sababu ndio show kubwa, nategemea iwe kubwa sana kwa wana wa Mtwara. Yes.
Kuna baadhi ya watu wanalalamika hatujaona Jose wakiwa kati ya moja ya participant ambao watashiriki show hiyo. Tunazingatia nini msanii kumweka katika moja kati ya list ya wasanii ambao watakaperform Nangwanda sijaona. Tunaangalia nini kwa msanii mpaka tunamuita?
Msanii tu ambaye wana wa Mtwara watamfurahia na kazi nzuri ambazo akienda kuwakilisha pale, basi tutapata kile kitu ambacho tumekikusudia. Hivyo tu.
Hakuna utimu.
Tuna timu. Mbona watu wengi ambao wako wengine so timu yetu, kwa sababu list haijaisha. Tunaendelea kuitaja, watu wataona hatujaweka timu, hatujazingatia utimu, alafu sisi hatuna maisha hayo. Yes.
Kuna msanii bwana ulimweka msanii wa Singeli. Watu wamekuja na watu wanasemaje perception sijui tofauti tofauti eh. Kwa namna fulani naona kama Jose kuna uadui fulani hivi umeongeza na watu. Bwana katuchukulia mtu wetu na nini? Yule mtu ni wa upande huu, inakuwaje bwana? Hiyo tumeiona lakini social media kwa sababu watumiaji wazuri sisi.
Sisi hatujamchukua mtu. Sisi tumefanya kazi na mtu ambaye tunaamini ana mashabiki wake Mtwara, kile ambacho anakwenda kukifanya naamini na Mtwara watakipenda. Kwa hiyo ni msanii ambaye tunaweza, ana uhuru wa kwenda kutumika sehemu nyingine yoyote ile. Nadhani kama angekuwa na mipaka ya kuto kufanya basi nahisi angekataa. Lakini kwa sababu tumeona ni msanii yupo na anaweza kufanya, tunafanya naye.
Unamwambia nini mmoja kati ya wasanii ambao this time tayari wapo kwenye list ya wasanii watakao perform Nangwanda, Wajipangeje, wajiandaaje, lakini pia mashabiki wa Mtwara.
Najua kila msanii ana njia yake ya kujipanga na kuumiza katika upande wake anapoingia katika stage. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kwa pamoja tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Na waamini, tunawaamini, ndio maana wako kwenye listi. Kwa hiyo ushirikiano wao na Ibra tunaamini tunaenda kujaza na Ngwanda. Yes.
Kiingilio chake?
Kiingilio kwa sababu wana Mtwara ni wa nyumbani, tutakisema. Tumeweka 5,000 lakini tunaangalia. Tunaangalia. Usikute leo kesho kesho kutwa kabla ya show tukasema bwana kwa sababu nyinyi wana Mtwara hatuwezi kusema jamani mnakuja kumshangilia ndugu yenu, kupata burudani ndugu yenu na 5,000. Tunaweza tukashangaa mwisho wa siku tukasema bwana bure. Vyote vinawezekana kwa sababu si Mtwara ni nyumbani na wao ndio walimtengeneza Ibra. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, lakini mpaka saa hizi show imetangazwa ni shilingi 5,000 ila chochote kinaweza kikatokea.